What I do?
Okay.
What I do? What I do? What I do? Same team. Gang gang. Same watch. Lame lame. All these haters, lame lame. All these haters, lame. You know my name is Zaza. I hate you talking. It's blah blah. I stay fly. I stay fly. I stay fly. I stay fly. Period. Who, boom, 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 boom.
Basi nichukue fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya 42 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, yani nje ya TZ, unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha then 255713 098636.
Gang gang. All these haters
Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 42 ya Love and Secret.
talking.
Bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
Fly. I stay fly. Period. Who, boom, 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 boom. What I do?
Bak söyle. Sen söyle ben yapayım.
Alimwambia kwamba basi naomba uniambie mke wangu nifanye nini? Chochote utakachoniambia mimi nitafanya. Mimi ni mkosefu.
Bakma bana.
Tafadhali usiniangalie hivyo Halia.
Bakma bana.
Tafadhali usiniangalie hivyo basi.
Her nefesten tiksin.
Nachukia hata pumzi yangu ninayopumua mwenyewe.
Baktığım her yüzden
Najisikia aibu kwa kila sura ambayo naiangalia.
bakma bana.
Angalau wewe basi usinifanyie hivyo.
Ben ne yapacağım Hayriye?
Nitafanya nini mimi Haria?
Ne yapacağım?
Nini nitafanya? Hakika dhambi ambayo ameitenda Koksal inamtafuna vibaya mno. Tafadhali naomba iwe ndoto, isiwe kweli. Sevda, hebu simama kwanza.
Ne oluyor, niye kaçıyorsun?
Nini kimetokea lakini? Mbona kimbia? Ali, hapana. Hapana Ali.
Sevda anlatsana.
Sevda, niambie nini kimetokea?
Ali bir şey sor.
Ali, hapana, usiulize. Usiulize chochote Ali, tafadhali nakuomba.
Yalvarırım bir şey sorma.
Nakuomba usiulize chochote, ikiwezekana kaa mbali kabisa na mimi.
Baban mı bir şey söyledi?
Babako amekwambia chochote? Akashtuka kidogo.
Hala Sinan'ı benim vurduğumu düşünüyor.
Bado nafikiria kwamba mimi nimemshuti Sinani, si ndio? Sevda na fadhali kumbe hajajua hilo.
Burada bekle Sevda.
Sikiliza Sevda, nisubirie hapa. Nakuja sasa hivi.
Sakın bir yere...
Nisubirie hapo, usiondoke wala usiende popote pale. Ali ilibidi arudi kule nyumbani kwa kina Sevda. Akaulize nini hasa kisa na mkasa kilichotokea mpaka Sevda ametoka analia anakimbia. Sasa tuombe Mungu anakoenda huko asiwakute wanazungumza, maana naye akisikia mazungumzo sijui atatoka kama Sevda analia ama atamwaga damu ya mtu. Sevda anaweza kuondoka le eneo, lakini akiwa kama vile mtu ambaye hajitambui hivi, yeye anaenda tu kimwili, lakini akili yake haipo. Anasema muda mwingine nilikuwa nafikiria kujiua,
Sizi düşünmeseydim.
lakini nilipokuwa nakufikiria wewe na familia yangu, naona ni jambo ambalo haliwezekani.
Allah affetsin seni Köksal.
Mwenyezi Mungu akusamehe sana Koksal, umetenda kosa kubwa sana. Yaani sidhani kama itafanya kazi hiyo. Hiar, nimetenda dhambi ambayo haina msamaha.
Bu günahın yok. Yok.
Siwezi kusamehewa.
Bu adam buldu beni.
Huyu mtu ni lazima atanitafuta.
Beni öldürecek.
Kama si leo basi hata kesho, na ataniua.
Evham yapıyorsun Köksal.
Unacheza Koksal. Hivi unafikiri bado hajui mpaka saizi?
Sana biliyor musun? Yok.
Unafikiri hajui? Hapana, hajui. Hajui. Lakini
Neyi bilip bilmediğimi bile
mi sijui hata kama najua ama hajui hiar.
Sen beş.
Kama Alaita angelikuwa analijua asingeweza kukusubiria kwa takribani miaka 8 alafu aweze kutokea leo.
öldürdüğümden
Hajui kama ndo ambaye nimemuua mwanae.
haberi
Lakini
belli.
anaweza kawa amesikia kutoka kwa mtu mwingine.
Mshuti mwanangu.
Acının aynını bana
Amefanya niasikie yale machungu ambayo ameyapata pindi mwanaye alipoweza kufariki. Naisi amefanya hivyo kwa sababu ya kulipiza kisasi.
Beni de öldürecek.
Hata niua na mimi pia huyu. Wakati anazungumza hivyo mwamba ali huyo hapa. Mwamba ameingia. Alafu kama kayasikia mazungumzo hivi ama unafuata nini hapa?
Ne işin var burada?
Nini kimekuleta?
Oğlumu vurduğun yetmedi mi?
Umemshuti mwanangu, bado hujatosheka?
Ben vurmadım.
Mimi sijamshuti Sinani.
Yeter artık.
Inatosha. Acha kucheza na akili zetu. Fanya chochote ambacho nataka.
Bitsin bu işkence.
Acha hii adhabu iishe, niue tu.
Olan olmuş bir kere.
Kwa hiyo mwanangu akifa,
Sinan
dhamira yako itakuwa imetimia, si ndio?
ölseydi tutacaktı.
Utakuwa umeridhika.
Rahat mı edecekti vicdanın?
Bakın.
Na Yesu utatulia baada ya kumuua.
Ben vurmadım.
Hapana, mimi sijamshuti Sinani. Sijamshuti mtoto wako.
Hem de uyuşturucu sattığı için.
Ila nilimuonya tu mwanzoni kwamba asiuze madawa ya kulevya.
Ama hepsi bu.
Ni hivyo tu. Sijafanya kingine.
Oynuyor bu adam.
Huyu mtu anacheza na sisi huyu.
Sevda'yı ikna etmek için bir kurban buldu.
Amemtafuta mtu na amejaribu kumdanganya Sevda kwamba ndiye aliyemshuti Sinani.
Da onun üstüne sonra da adamı.
Na baada hapo amemuua mtu huyo na kumtupia lawama.
Bunu sana kim böyle anlattı?
Nani amekwambia habari hizo? Akakumbuka aliyemwambia alikuwa si mwingine ila ni Uygar.
Sevda'yı bulmuş.
Aliambia huyu mtu kamtafuta mtu huko, anamdanganya Sevda saizi, kampiga risasi kamuua na anampumbaza Sevda huko aliko.
Öldürmüş.
Söyledi sana bunu.
Nani amekwambia kwa kauli? Niambie.
Uygar değil mi?
Ambie Uygar ndo ambaye amekwambia, si ndio?
Tabii ki Uygar.
Bila shaka atakuwa ni Uygar.
Bakın.
Hebu angalia kwanza.
Ben vurmadım.
Mimi siye mtu ambaye nilimpiga risasi Sinan.
Kızınıza yüklenip onu da
Msimuhuzunishe binti yenu kwa kumpa pressure kwa vitu ambavyo si vya kweli.
ortaya çıkaracağım ben.
Kila kitu nitakiweka sawa.
Vuran tetikçi kim?
Nitamleta mtu ambaye amemshuti risasi Sinan na mtu ambaye aliyempa oda ya kufanya hivyo.
Öğrenecek.
Kila mtu atajua kila kitu. Mtafahamu ukweli uko wapi. Alafu kisha mwamba akawaacha na kuondoka. Washukuru kwamba yale mazungumzo ambayo alikuwa anayazungumza hakuyasikia. Laiti kama angeyasikia, basi tungekuwa tunaogelea kwenye damu za Köksal saizi.
Köksal. Ne?
Simuona hajui chochote.
Yalan söylüyor.
Anadanganya we.
Alıyorum demiyor da
Anafanya hivi kwa lengo la kulipiza kisasi.
diyor.
Anasema kwamba Sinani anauza madawa ya kulevya.
Sinan'ı
Ujinga gani? Sinani alishaacha hiyo biashara afanyi.
ama ben.
Köksal yalan
Köksal hadanganyi, ni kweli.
anlattı o.
Sinani alikuwa anauza madawa ya kulevya tena.
Zorla sattırmışlar yavruma.
Alilazimishwa afanye hivyo.
Diyorsun sen.
Unasema nini wewe?
Sen çocuğu hasta yatağında
Niliogopa kwamba pengine ungempiga pale hospitalini na hali yake ilikuwa mbaya. Lakini aliniambia kwamba alilazimishwa kufanya hiyo biashara.
sakin ol hadi.
Naomba utulie basi.
Olur.
Okay, basi naomba upumzike mume wangu.
Olursun.
Vua koti. Pumzika kidogo.
Hadi yat biraz.
Lala kidogo. Pumzisha akili yako. Basi Mr. Köksal ilibidi atulize akili kwa kulala kidogo. Maana hali si hali. Mambo yanamwendea shagala bagala. Mambo yanamwendea hovyo hovyo. Mambo yanaenda ndivyo sivyo. Hari naye amechoka. Matatizo kila siku kwenye familia yake. Yaani familia yake inafurahi ndani ya sekunde 2. Then sekunde 58 zote zinazobakia zinakuwa ni majuto kwake. Analia, E Mungu, nimekukosea nini mimi? Kwa nini nayapitia yote haya? Kwa nini napitia dhiki namna hii? Basi tunarudi kwa Sevda. Sevda anatembea kimwili tu, lakini akili yake haipo kabisa. Yaani akili yake iko kwingine. Yaani hapo hata hajui ni wapi anakoelekea. Kavurugwa.
En son silah oğlunu.
Mara ya mwisho aliposhika silaha ni wakati wa kulipiza kisasi cha watu ambao walikuwa wamemuua mwanao. Anakumbuka maneno ya mzee Tugul. Mara gari hiyo. Ah, takumgonga ise. Wewe vipi wewe? Umelewa ama?
Mwenyezi Mungu akusaidie. Na leo mchana mchana hivi.
Bak seni kimle tanıştıracağım.
Anakumbuka matendo yote ya nyuma.
Uygar denen pislikten.
Na hapa anakumbuka ni babake alikuwa na wasiwasi mara ya kwanza alivyomwona Ali. Anajua kumbe that's why daddy alikuwa vile. That's why daddy alikuwa na sheki. Ise, inamuhuzunisha sana. Ameanza kumpenda Ali lakini mambo yanaenda tofauti. Basi tunakuja kwa Uygar. No, huyu ni pilot pamoja na Vedat na Ekrem. Wamekuja kwenye ufukwe fulani hivi. Ni sehemu wanauzaga uzaga vitu.
Selam. Aleyküm.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam kaka, karibuni.
Musun lan?
Vedat, vipi utakula?
Yok ben yemeyeceğim.
Hapana, mimi sile chochote pilot.
Yeme lan. Teklif var üstü.
Kama hutaki sawa, ilikuwa ni mapendekezo, tunaona sikulazimishi.
Kılçık ver.
Ekrem, utakula nini? Mimi niletee rafiki yangu. Utaniwekea na vitunguu pia. Kachumbari sipo?
Turşu da koy.
Basi niwekee na kachumbari pia.
Bize böyle iki tane yarım.
Basi tuandalie sisi wawili chakula.
Ben de yiyeceğim.
Na mimi nitakula pia. Ila vya kwangu naomba viweke katikati ya mkate.
Ekmeğin içine al.
İstiyorsan tabakta getirsin.
Kama unataka kuletea kwenye sahani, kwa sababu hii haiwezi kuongeza uzito wote.
Kilo da yapmaz.
Öyle lezzetli olmuyor.
Hamna, huwezi kuenjoy kama utakula kwenye sahani.
Kral sen bize 3 tane yarım.
Basi naomba tuandalie 3.5 hivi. Lakini Vedat alivyoangalia mbele, ambaye si mwanamke ambaye alikuwa anashikiliwa na Uygar.
Uygar'ın takıntısı.
Aa.
Ambia ndio.
Vallahi o. Harbi.
Ndio yeye huyo.
Ne iş var bu saatte burada?
Anafanya nini maeneo haya muda kama huu? Ngoja tutajua, ngoja nimfuate.
Merhabalar Sevda Hanım.
Hello Miss Sevda.
Ya Sinan kardeşim.
Vipi, Sinani anaendeleaje? Hatukuja kuja kumtembelea kaka yetu. Vipi, anaendeleaje saizi?
Çekil be.
Hebu sogea pembeni huko. Anaona anavurugwa tu.
Ya.
Mbona unajua nini Vedat?
Kadınlara da bir şey yapmamız bu.
Sisi udhaifu wetu ni wanawake. Na hatuwezi tukafanya chochote. Kwa hiyo siwezi kumpiga huyu binti.
Of.
Mara anapita mbele kuna mlevi. Akasema, "Eh, toto. Aisee, toto inapita hii. Subiri kwanza. Hey. Rembo. Ekrem.
Git getir şu hayvanı.
Hebu nichukulie yule mnyama niletee hapa.
Vedat.
Vedat, mpigie simu Uygar aje amchukue huyu binti.
Sen de Uygar basın şükür. Hal değil bak.
Anaonekana hayuko sawa, kuna kitu ambacho kimemvuruga. Basi Vedat alichukua simu na kumpigia Uygar aje amchukue mpenzi wake kama yeye anavyodai. Binti, oya blaza, hebu njoo kwanza. Kaka, unataka nini sasa? Wanipeleka wapi? Njoo hapa. Huyu hapa bwana.
Ne istiyorsun lan?
Unataka nini kutoka kwa yule binti wa mbwa?
Öküz gibi peşine takılmışsın. Gözün
Unakuwa na unajua wewe ni fahali eh?
kaydırırız.
Hapana, mimi napita namwangalia tu.
Hem de öyle bir gözünü ayak tabanını
Fahari tu ya macho. Tayarekebisha macho yako haya.
kes.
Ah, kaka, kelele.
Şimdi yürü git.
Ondoka hapa.
Bir daha sahilde görmeyeceğim.
Potea. Sitaki kuona eneo hili tena. Potea. Basi kaka mlevi akasukumizwa pembeni.
Geliyor pilot.
Nimeshampigia tayari. Nani?
Uygar.
Sasa nimpigie Uygar ama? Ah, okay.
Tamam.
Sawa, mwache aje. Aje amchukue huyu binti. Twende tukale jamani.
Vereyim mi güzel kızına bir buket?
Mpe maua huyu binti. Kuna mama alikuwa anauzauza maua. Kuangalia pembeni anamkuta kuna binti Sevda analia sana. Binti, tatizo nini? Sevda analia. Tatizo nini binti yangu? Niambie. Mi siko sawa.
Bir şey değilim.
Siko sawa kabisa.
Bir dermanı var be.
Kila matatizo yanakuwa na tiba yake binti. Hapana. Matatizo yangu mimi hayana tiba. Hayawezi yakatatuliwa. Basi huku Ali anarudi pale pamwacha Sevda. Sevda hayupo. Yani hola. Pembeni alimuona kuna mzee ambaye alikuwa amemwacha.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz önce konuşuyorduk.
Pole na kazi bwana. Ulimuona yule kuna binti nilikuwa nimesimama naye hapa?
Gördüm.
Ndio nimemuona.
Oradan geldi, sağ doğru gitti.
Ameelekea huku. Kamwangalia huku ufukweni, atakuwa ameenda huko. Basi Ali ilibidi aanze kufukuzia kule ambako alikuwa ameelekea Sevda.
Sonra kaçarken
Nilipokuwa ninakimbia
onun evine
niliweza kuingia kwenye nyumba yake.
onu gördüm.
Niliweza kumuona.
Şeyin rengi değişti.
Rangi ziliweza kubadilika.
Öyle iyi biriydi
Alikuwa ni mtu mzuri sana, tofauti kabisa na jinsi nilivyokuwa nimefikiria.
ki. Dünyasında kötülük işler,
Kwenye dunia yake hakuna ushetani, hakuna mambo mabaya, hakuna bahati mbaya.
o yerde mutsuzluk
Kama unapata bahati ya kuwa naye, basi kila kitu kwako kinakuendea sawa.
olur.
Kızım,
Binti,
aşık olmuşsun.
inaonekana unampenda sana huyu mtu.
Git konuş onunla.
Nenda na umwambie, mwambie kwamba nakupenda. Hapana, siwezi. Siwezi kwenda. Kwa nini lakini? Kwa nini huwezi kwenda binti yangu? Niambie basi. Kwa sababu
Benim babam.
babangu amemuua mtoto wake, amemuua mtoto wake wa kiume. Na hili ndio ambalo linanichanganya zaidi. Basi baada ya kuzungumza hivi alijikuta akili inazidi kuvurugika zaidi. Akawa anajizoa, anaondoka ondoka hivyo bila kujua wapi anakoelekea. Ali alifika mpaka eneo hili hapa, lakini kila akipiga jicho hamuoni Sevda wake. Hajui ni wapi ambako alikoelekea.
Sevda.
Akasema, Sevda,
Neredesin?
uko wapi Sevda? Sevda huyu huku.
Büyük bir günah işledim.
Anakumbuka kauli za babake kwamba nimetenda dhambi kubwa sana. Nimechukua maisha ya mtu. Mtoto wa Ali nilimuua. Hizi ni kauli ambazo alikuwa anaongea mzee Cox wakati anamwambia mke wake, lakini wakati huo Sevda alikuwa anawasikiliza.
Bana söylediler.
Niliagizwa nikaweke bomu kwenye gari ya Ali, lakini sikujua kwamba mtoto ataingia. Kwa hiyo niliweza kuua. Nilimuua mtoto pindi alipoingia kwenye gari. Maneno yanamvuruga kabisa Sevda.
En son silah oğlunu öldürenlerden.
Anakumbuka kauli za mzee Tugulu kwamba mara ya mwisho aliposhika silaha ni pindi ulipokuwa unataka kulipiza kisasi cha mtoto wako. Wale babake narudia kwamba nilimuua mtoto wa Ali. Basi kauli inamfanya Sevda anataka kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Anasema nimetenda dhambi kubwa sana ambayo haiwezi kusameheka. Nilimuua mtoto wa Ali. Haya ni maneno ambayo alikuwa anaongea babake mzee Köksal, babake Sevda. Basi Sevda akajikuta anasogea miaka 5 nyuma, nimeishi nalo hili jambo. Sevda haya ndo maamuzi ambayo aliyafikia. Anaona ni bora na yeye afe, ni bora ajiue kuliko kuendelea kuishi katika hii dunia. Anakumbuka sura ya mtoto wa Ali ambayo ameiona kwenye picha.
Ali.
Hakika alikuwa ni mtoto mdogo sana ambaye hakupaswa kutendewa haya. Alisema hapana, uongo, babangu hajafanya hivyo. Lakini huo ndio ukweli wenyewe. Mzee Köksal aliweka bomu ambalo lilimuua mtoto wa Ali. Alisema hapana.
Yaşın var.
Zile kauli zinazidi kumchanganya na zinamtoa ufahamu, na taratibu akawa anazidi kusogelea kwenye ukingo, maana akitumbukia hapo basi hatunaye tena Sevda. Hiyo ndo inakuwa mwisho wa Sevda.
Sonunda buldu beni.
Anasema mwishoni atanitafuta. Alright, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 42 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, kodi yangu ya maisha, nambari yangu ya bahati ikiwa ni +255 713 098636. Basi unaweza kunitafuta kwa huduma zingine kutoka MVC Magic Voice Crew, ikiwa ni chama la wajanja zaidi TZ. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 43 ya Love and Secret.